My good friends, mko vipi? First, have you subscribed my YouTube channel? Here. Nataka hawa 14,000 subscribers, muendeni pale pia msubscribe. Tafuta tu Uncle Simeon at Uncle Simeon Update. Nitatuma, nitaweka link hapo. Hiyo link ufuate ukupeleka kule ni subscribe tafadhali. Then hapa pia tu subscribe tufike 15K ama namna gani? Hii kitu ni kuomba tu. Ni kitu ambayo pia iko kwa roho ya mtu. Naomba tu subscribe some subscribers my new channel plus this channel also. Mi nitashukuru sana mkinisubscribia. I will thank God mkinisubscribe pale. So there's something which brought me here. There's something I want to speak here. First, nitatuma hiyo link hapa ya subscribe, hiyo link ya channel nyingine nitatuma hapa. So, let me tell you something. Bravo, kuna venye naona. Kuna venye naona na Bravo. There's some reaction and movement, how he talks. Mimi kama mtu ambaye amesoma akili ya watu. Bravo nimependa, alishabadilika. Hata niliona nilivolunteer nikaongea na Sina Dave, Sifan kwa Sina Dave wakamchangia. Na there's some movement or how he talks, how he walk. According to mimi mtu ambaye amesoma psychology, kupima na soma akili yako. I can't read your heart, but I can read what you are thinking. I can read what you want to do through ni nani sasa? So mimi venye naona hii kitu inaendelea, you people, kama mtaombea Bravo vizuri, hadi akili yake rudi vizuri, Bravo anaweza rudi kwa ugaidi, kwa sababu akili yake iko safi kabisa, anakumbuka kila kitu, which even Elvis and Champe didn't think about. They didn't recall. Even Mary didn't recall anything. But remember Bravo is, and I remember kila kitu. Hadi akasema, I know why I brought you here. I know why I brought you in this area. Amesema, I know why I brought you in this area. Underline the word, Bravo amesema, I know why I brought you people in this area. Charles and Ibrahim may be in this area. Tena akasema, only wakubwa wetu ndio alijua nimeshikwa. Inamaanisha bado hii kikundi ni kubwa. And now I realize why DCI Fred doesn't want to give Bravo a chance. Or he doesn't want to free Bravo. If Bravo get a time, if Bravo get time now, or if he got a time or some 10 minutes, achilie peke yake.
He can run away. Yes, pesa yake ilishachukuliwa juu alishatoboa siri hadi akahapa ya kwamba ametoka kwa ushetani. So it's very, very, very easiest. It's very easy for Bravo arudi kwa devil. So, do you hear me? Do you hear me? I'm repeating. There are so many possibility for Bravo to go back kwa hii shetani. Wangapi si wanatokanga na wanarudi? Sijasema atarudi, lakini according to my view, if Bravo akipewa chance hata kidogo, that guy anaweza rudi. Sijasema atarudi, lakini according to me anaweza rudi. I take that to the nearest police station. Whether you like it or not, Bravo anaweza rudi kwa shetani. Akipewa chance kidogo, anaweza rudi. Ndio niposa mimi nasema Bravo saa hii afai kuachiliwa hata kidogo, na anafaa kupelekwa kanisa, atolewe satani zaidi, atolewe dhabihu hadi akitafuta na madevils hawezi patikana. Lakini akiwachiliwa hivi, only one day Bravo amerudi kule. You we umeona wenye hata ametembea pale na greet watu is, yani he can recall everything which was happening in the areas. So hey, Omera, hapa kuna possibility kubwa Bravo kurudi kwa setani, na mutaniambia I'm not praying for that thing to happen because I really love Bravo by now, lakini asipochungwa vizuri anaweza rudi, anaweza rudi. Tuombe Bravo akili yake ya ushetani itoke kule. Maana yake hii kikundi bado ni kubwa, ni kubwa. Unajua hata watu wadogo hao watu wa chini chini hao walikuwa wanafanya naye kazi, hajui hata ako wapi. Let's watch this. Tukue makini, tusikuje kulia. Oh, pesa yetu tulitoa ya dhabihu, sijafanya kazi. Mimi nataka tu Bravo tumuombe, pastor kuwe karibu na yeye, DCI Fred pia amchunge vizuri, because there's so many possibility for him going back to devil. Thank you. Don't forget to subscribe. I'm sending the link here. I will tap the links here. I'll copy paste the links here and follow your links at my YouTube channel. Tafadhali. Bye bye, and let's meet to the next episode. Thank you. Thank you.